Vipi, kwanza unashabikia timu gani?
Ya mimi mnyama. Mambo yalienda vizuri upande wetu na tuliweza kuwin kwa hiyo idadi ya magoli ambayo uliyaona 7-0.
Kama shabiki vipi, ulitegemea bao 7 zinaweza kutokea?
Ya kwenye mpira lolote lile linaweza likatokea. Kwa hiyo hicho kilichotokea ni sehemu ya matokeo ya mpira na naona tuliona wachezaji walijituma, ndio maana ziliweza kupatikana goli kama zile zote.
Yaani bao 7 kama bao 7, yaani kabla ya mechi ulikuwa unajua zitafika 7?
Hapana, kwa kweli sikuwahi kutegemea kama zitafika 7 kulingana na mwenendo ambavyo timu imeanza kucheza pale mwanzoni. Ilikuwa inashinda goli moja moja. Angalia Vipers amekuja uwanja wa Taifa akafungwa goli moja, wameenda kule wakashinda goli moja. Kwa hiyo jana hata kama ni shabiki wa mpira ilikuwa sio rahisi kujua kama zitakuja goli 7 zote zile, yani ilikuwa sio rahisi.
Kitu gani ambacho jana umeona ni cha kipekee sana kwenye football? Yaani haukukitegemea, unaona kwamba da, hiki kitu kipekee sana.
Kwa kweli mimi nimeangalia mpira wa Simba na mpira wa hapa Tanzania nimeangalia. Kitu kilichoni surprise jana ni ilikuwa ni mechi ngumu yenye tension kubwa, lakini bwana Sadio Kanouté alitoka bila kadi. Hicho ndio kilinifurahisha mimi jana.
Oh, Kanouté. Na mchezaji gani ambaye kwa upande wako kwenye game ya Simba na Horoya unaona ni mchezaji bora kwako?
Yule yule anayefahamika siku zote CCC.
Chama. Kwa nini Chama?
Ni Chama kwa sababu unajua
Yaani inamaanisha kwamba kitu gani ambacho Chama alikifanya uwanjani mpaka mwenyewe unaona kwamba anastahili kuwa mchezaji bora?
anastahili kuwa mchezaji bora kwa sababu jana kwanza kafunga goli 3 na katoa usaidizi wa goli, yani assist moja. Kama unalikumbuka lile goli la 4 lile anafunga Sadio Kanouté. Setup ilitoka kwa Chama pale. Kwa hiyo ni mchezaji bora, of course kweli ni mchezaji bora na yule jamaa ni bora kweli, anaujua.
Unamuona akiwa mchezaji bora barani Afrika katika michuano?
Possibly, why not? Inawezekana kabisa.
Na lakini vipi mchezaji yupi tena, mfano kama Kibu Denis jana alikuwepo, sio? Na unaionaje kiwango chake? Ntibazonkiza pia alikuwepo pia, ambapo baadhi ya wanasimba walikuwa wanategemea kwamba anaweza kaikosa mechi hapa, lakini dakika za mwisho kabisa viongozi wao wakaja kuthibitisha kwamba watakuwepo.
Ya kwa upande wa Kibu Denis, kadri siku zinavyozidi kwenda tunaona kama anaenda na improve. Alianza ligi vibaya akiwa na tempa ya chini, naona kwa kushirikiana wenzake wanajaribu moja baada ya mwingine kumrudisha kwenye mchezo. Na jana naona lile goli la Baleke ilikuwa ni goli la 3 kipindi cha kwanza lile. Shoot alipiga yeye goalkeeper akacheza, akaenda akamalizia Baleke. Kwa hiyo naye kidogo kidogo anaenda na improve, anarudi kwenye mood. Ni mimi nategemea akiendelea hivi msimu ujao atakuwa mzuri zaidi.
Tunaona pia wachezaji wazawa Kapombe pamoja na Mohamed Hussein Zimbwe Jeyara ni moja kati ya wachezaji wazawa ambao wanafanya poa zaidi. Unazungumziaje kwanza wachezaji?
Wale ni wachezaji wazuri, na hata ile list ya timu ya taifa ilipotoka kilini surprise kidogo kuona wale jamaa wapo. Wale jamaa kwa kweli, kama ni mtu wa soka akizungumza, ukiulizwa mabeki bora wa kushoto na kulia, lazima utawataja wale jamaa wawili, Mohamed Hussein na Shomari Kapombe. Wanajua sana wale, wanajituma. Mfano angalia performance ya Kapombe jana, goli la 7 lile alimsetia Kanouté. Yani wale jamaa of course wanacheza vizuri, wako vizuri sana.
Baada ya mechi tuliona kocha wa timu ya taifa kuna video imesambaa anazungumza nao. Unaona akibadili maamuzi na kuwaita timu ya taifa?
Timu ya taifa imeshaitwa na wiki hii wanaingia kambini, kwa hiyo sio rahisi kuwaita. Labda awamu nyingine tena ikitokea labda wanaweza kawaita, lakini kwa awamu hii naona kama imeshapita.
Mwishoni kabisa, Simba unaiona ikiishia wapi? Robo finali, nusu finali, au inagonga finali kabisa kwenye michuano ya kimataifa?
Wakipangwa na Esperance wanaweza wakatoboa kwenda nusu finali.
Au vibonde wa Afrika, sio?
Bonde. Wakipangwa na Esperance ya Tunisia wanaweza wakatoboa kwenda nusu finali. Lakini ikitokea kwamba wakadondoka kwenye mikono ya Mamelodi, basi safari yetu itakuwa imeishia pale pale.
Kwa nini unasema Mamelodi Sundowns inaweza kaishia pale wakati ukiangalia Simba wana historia nyingi huko nyuma, washawahi kumtandika mtu kwa Mkapa pale, timu kubwa?
Mechi za Mamelodi nimeziangalia nyingi. Wale jamaa hawana nyumbani wala ugenini. Hawana. Popote pale watakapoenda lazima watapata matokeo. Angalia walienda Cairo pale 2-2 na Ahly.
Wameenda pale nani Sudani wametoa 1-1 na wameenda kule nyumbani kwa Coton Sport wakamfunga. Nyumbani kwao Ahali ameenda akapigwa mkono. Kwa wale jamaa wale kwa kweli naona wakiendelea kucheza vizuri wanaweza kawa mabingwa msimu huu.
Sawa sawa sawa. Jambo la mwisho kwa wanasimba ungependa kuambia nini?
Ya tuendelee kuwa na subira kadri mambo yanavyozidi kwenda ndo mambo mazuri zaidi yanakuja. Timu ilianza kwenye tempa ya chini, naona saizi wako vizuri zaidi. Of course watu wengi tulikuwa surprised sana tulipofungwa mechi mbili mfululizo. Wengi walidhani ndio mwisho wa Simba pale kwamba aweze akafuzu, lakini watu wamenyanyuka. Ndio hivyo saizi wako robo finali. Tuwapongeze, of course kweli wamejitahidi.
Shukrani sana eh.
Asante sana.
Ili uwe wa kwanza kupata taarifa zetu, bonyeza neno subscribe kisha alama ya kengele, bila kusahau kulike, kucomment na kushare. Hii ni Umela Media.